Exclusive.
Hii ni D Exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Update yako ambaye anakuwa nakusogezea yale mastori yote yanakuwa yanatokea hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. As you know, kama unanifuatilia utakuwa unajua niko vizuri sana. So kazi yangu mimi bwana ni kutililika kila siku mwendo wa ngiri, from one press to another, kutafutia washikaji fulani hivi ambao tukipiga nao story unaweza ukajifunza ukaenjoy na ukaburudika pia, kama slogan yetu ya Duma TV ambayo inatuambia furahia burudani. Leo niko na mnyamwezi wangu, sio mara ya kwanza yangu kupiga naye story, anaitwa Papa Mafiwise, Papa Mafido, King of BSS. Lakini hapa mkono wa kulia niko na mwanangu ambaye ametokea kwenye video ya Zuchu Nisamehe. Hivi unamjua Zuchu wewe? Mkaa hapo hapo, don't go anywhere. Shwari.
Shwari mwana.
Bana, huyu hapa anaitwa Paul Tattoo. Ni mwana mmoja ambaye ametokea kwenye video mpya ya Zuchu. Inaitwa Nisamehe. Watu wengi mlikuwa mumfahamu. Sasa huyu ndo yule mwana ambaye amemchola Papa Mafido tattoo yake awe Masepetu. Si kweli mzee wangu?
Ndo mwanangu huyo.
Wasione kama naunga unga maneno. So leo
Huyo ndo kala 300,000 ya kodi huyo.
asa leo niko naye kupitia D Exclusive ya Duma TV, usiondoke. Brother, mimi nataka kwanza kujua ugumu ambao uliupata. For the first time unapigiwa simu na ulipigiwa kwanza simu na Zuchu au ulipigiwa simu na Platnumz?
Nilipigiwa simu na nani ile crew ya, unajua wale ni ile ni familia, Wasafi ni familia. Kwa hiyo tukio linalo likifanyika sio Diamond au sio nani anakupigia simu, kuna kuwa na utaratibu wenyewe anakuwa anauweka ili akupigie simu. Umeona? Kwa hiyo nilipigiwa simu na jamaa ambaye anahusika na mambo hayo. So Zuchu.
For the first time ulikuwa mwana ulikuwa na ushikaji naye au alipenda tu harakati zako and that's why akaamua kukuita pale?
Diamond ni mshikaji ambaye anafanya naye kazi, au sio bwana? Anafanya
Long time ago, sio leo wala jana.
wala jana, long time ago. Yeah.
Baada ya hapo ndo tukawa tumepokea simu. Bwana Pole, njoo bwana uwapie kwenye video ya Zuchu. Ulijisikiaje for the first time kabisa? Kwa sababu kuna wana wengi wako kama wewe, body nini, tattoo za kutosha. Lakini Mondi na timu yake wakaona Polo yuko anafit hapa.
Haikuwa habari ya kustukiza sana kwa sababu mimi nafanya sanaa, au sio bwana? Unajua nafanya tattoo lakini msanii anaweza akafanya kitu chochote, unajua sema. Kwa hiyo nilivyosikia wanataka kufanya hivyo kwangu haikuwa surprise sana. Umeona? Nilifurahi kiukweli lakini haikuwa surprise sana. Umeona? Kwa hiyo mimi
Ni issue za kawaida tu ambazo wanafanya kila siku kwenye maisha yetu.
japokuwa unajua kitu haujawahi kufanya na kwa first time, kwa hiyo unakuta ile inakuwaje yani. Lakini nilipofika pale nikutana na jamaa nini wakanielekeza tunatakiwa tufanye hiki tufanye hiki, nikaingia mchongoni tukafanya.
Bana, kuna mastori fulani mimi niliyasikia. So leo naona bora ni share na brother wangu hapa Paul Matatu. Nasikia mzee wangu tulikuwa tunabambia sana kiasi kwamba mpaka Mondi anasema hiyo shortcut. Bana acheni bwana, anashikaje hivyo?
Haikuwa hivyo, unajua ilikuwa mwezi wa Ramadhani nafikiri kitu kile kilitokea, alafu Zuchu nafikiri ni Muslim unajua. Kwa hiyo haikuwa vile yani, umeona tulifanya hivyo lakini haikuwa vile, tulikuwa very serious na mtu wenyewe mimi niko serious, kwa hiyo tulipiga kazi yani. Yeah.
Lakini kuna mastori anasikika bwana Paulo bwana alikuwa anashika bwana yule, bwana. Mbona alikuwa anafanya vile? Mpaka Mondi anasema bwana hiyo short hiyo siweke bwana.
Si unajua bwanangu, huwezi kufanya kazi ile ukasema yani kwamba usifanye vile. Yani sini ilikuwa inahitaji kufanya hivyo, kwa hiyo ilibidi tufanye. Kwa hiyo na unapokuja kwenye swala la kazi, au sio bwana? Kazi inakuwa inachukua nafasi zaidi. Kwa hiyo
Mimi nataka tuzungumzie ugumu ambao uliupata pale. Of course ilikuwa ni moment ambayo iko serious. Diamond na timu yake waliona wewe ulikuwa mtu sahihi sana kwao. Mimi nataka kujua kuna ugumu gani ambao ulitokea au ni changamoto gani ambayo iliwakuta mkiwa location?
mimi sioni kama kulikuwa na ugumu wowote, kwa sababu sehemu yote unapofika hata ukiwa mgeni vipi, lazima utakutana na wenyeji watakuelekeza njia, pita hapa, pita hapa, fanya hiki, hiki kinatakiwa kisifanyike. Lakini kwangu mimi ilikuwa nimeenda pale, unajua mimi ni mtu fulani Tupac Shakur, au sio bwana, na mazingira yangu unajua
Atucheki na nyani sisi.
na mazingira yangu, mandevu nini, mustachi nini, unajua.
Sasa unafika pale mtu unaambiwa da bwana mwanangu inabidi ufanyiwe makeup manini nini, unajua da hivyo vitu haujazoea.
Tumenyoa eh?
Kwa hiyo
Sio vitu vyetu kabisa kwenye maisha yetu halisi, si ndio?
vipo yani. Kwa hiyo tumekutana navyo pale da kidogo yani ilikuwa changamoto, nikaona da inakuaje shikaji mnanipodoa nini?
Tunaishi nayo.
Unaona mnanipodoa, lakini kila sehemu kuna taratibu zake, au sio bwana? Ile heshimu, au sio? Tukafanya nini, haina noma.
Bana, mwana mmoja kati ya kitu ambacho ilikuwa changamoto kwake wakati wanashutu ile video ya Zuchu Nisamehe, waleta mambo fulani vya kupigana makeup. Si unajua Platnumz tena usafini lazima upigwe makeup ung'ae. Hasa mwana ilikuwa changamoto kubwa sana kwa upande wake kutokana na mwana fulani hivi Tupac Shakur as you see mwenyewe. Paul Matatu, mmoja kati ya mwana ambaye aliapia kwenye video ya Nisamehe ya Zuchu. Tangu tumemaliza video bro, tushawahi kupigiwa simu tena, kuna mchongo mwingine au ndio iliishia pale?
Sijapigiwa simu na mtu yoyote mpaka sasa hizi. Sawa.
Lakini pongezi kwa wana kuhusiana na video jinsi ilivyokuwa, zilikuwaje?
Video ilikuwa poa, kila mtu ananipigia simu, au sio bwana? Kama unavyojua imesambaa everywhere, unaona simu kibao watu wanapiga. Sema watu unajua expectation zao ni tofauti kidogo. Mimi ni tattoo artist, au sio bwana? Kwa hiyo ile imetokea kama option nyingine ya kazi. Kwa hiyo after kazi I'm back to the reality, au sio bwana? Narudi kwenye sehemu yangu ya kazi. Kwa hiyo watu wanategemea kwamba mimi ndio nitakuwa mtu wa kwenye mavideo mara leo hii mara hii itatokea, lakini sio katika hivyo ambavyo wao wanataka, kwa sababu kila kazi inaenda kwa nani zake. Kwa hiyo mimi nimerudi nafanya tattoo kama kawaida, Polo tattoo, napiga mambo yangu kama kawaida. Kwa hiyo ni fresh tu, unajua unapokea simu za watu kibao, umeona bwana, kama unavyojua yule pale
Kuna wana ambao walitumind, mbona Polo tena wanatokea kwenye video ya Zuchu inakuaje?
jealous, unajua haters kila sehemu, unaona, yani it's like watu wanaona kama da, watu wananichukulia nimekuwa bisho nini, unajua we jamaa wakati si maniga, usio bwana, kila time sisi ni 100 mwanangu, for real, umeona.
Kama uliumba hivi.
Lakini watu wanaona Polo amekuwa bisho, amekuja ametuingilia kwenye mitikasi yetu. Mimi sija kuingilia kwenye mitikasi yenu, au sio bwana? This is reality, au sio bwana? Tunafanya vitu ambavyo vinatakiwa kufanya, kwa sababu mimi sijampigia mtu simu anifuate, au sio bwana? Amenifuata wenyewe, tumefanya kazi. Kwa hiyo it's like kama watu wanaona kama ile sasa huyu jamaa kaingia huku inakuwaje? Unajua watu wanatengeneza zile mechanism za uoga. Unajua mtu muoga siku zote anakuwa hajiamini, unajua anaanza ile kujistukia, sasa itakuwaje itakuwaje, au sio bwana? Lakini Polo ni yule yule, umeona, I'm still the same. Kwa hiyo mimi naona niko poa tu, unaona.
Mlipo shilingi ngapi kufanya ile video?
Bana, hii mambo ya hela hii kila siku nakataa. Kwa sababu gani? Unajua sisi tuna familia, tuna mandugu, watu wanatuangalia. Kwa hiyo ukishatangaza hela pale, da mwanangu hatari mwanangu, umepigiwa simu kibao, yani unaambiwa simu kibao, yani it's like mtu anaona mwingine anajua yani unaishi usafini, yani sasa hivi mwanangu uko Wasafi si nini nini.
Hizo tunazikataa mzee wangu.
Kwa hiyo yani da, alafu mimi sio mtu wa kufeki, unajua sisi wauni tunaishi kwenye reality, umeona, mimi siwezi kufeki maisha. Kwa hiyo yani siwezi nikaweka hadharani vitu kama hivyo, umeona. Lakini jamaa amenilipa hela nzuri, thanks a lot.
Bana, back to the business, turudi kwenye reality yako. Tuzungumzie kidogo michongo ya tattoo. Inakuwaje hapa mjini? Watu wengi wanaogopa sana kuface watu ambao mnafanya issue kama zako hizo, wakijua labda ni mapesa mengi sana yanatoka nini issue za tattoo. Kwa kijana ambaye yuko mtaani ana wish kuwa na tattoo na anamfeel for tattoo, aje amchore katika mwili wake, tunamwambiaje hivi tumvute vute ili asiogope mzangu, akaribie tu.
Usisikilize watu ambao hawafanyi hicho kitu, au sio bwana? Kwa nini usikize rumors sijui nini nini? Njoo. Umeona?
Yake sio kubwa, ndo tunachogopa.
Alafu kuna kitu kimoja watu wanatakiwa kujua, unapokuja kwenye studio ya tattoo sio lazima uje kuchora yani. Umeshanielewa? Sio lazima uje kuchora, unaweza ukaja ukapata knowledge. Hujui kuhusu tattoo. Tattoo ni nini? Umeona? Unaweza nikachora kitu gani? Ufahamu kile kitu basi, au sio bwana? Bwana Polo, mimi nataka kufika studio kwako, nataka kujua 1 2 3, nitakuelekeza, utajua bei, utajua nini. So unakaa pale una comment upuuzi, oh hiyo bei gani? Oh sijui kaka uchi sijui nini nini. This is bullshit man. Wewe njoo. Umeona bwana? Njoo deep, uliza bwana, hapa inakuaje tattoo, utajua bei nini. Kuna mtu mwingine ni haters, au sio bwana?
Hapendi tattoo kwa sababu zake. Umeshanielewa? Kwa sababu watu wanachukulia tattoo ni kama uhuni. Huu sio uhuni. Haya ni maisha, sisi tuna familia, tuna watoto, au sio bwana? Wanahitaji kula, wanahitaji kusoma, na sisi hapa ndo tunafanya maisha yetu, au sio bwana? Hatuleti usela wala nini. Unaona? Kwa hiyo wewe njoo utaelekezwa. Alafu kitu kingine sisi hatufanyi hii, sio issue kutafuta hela bro. Unajua? Sisi tunauza art, hii ni sanaa, au sio bwana? Kwa hiyo so kwamba yani hela ni big deal sana. Umeshanielewa? Hii kitu ni permanent, inaishi kwenye mwili wako kwa muda mrefu. Kwa hiyo unabidi na wewe ufanye maamuzi ya kueleweka, unajua. Kwa hiyo usisikilize watu, yani maneno, sijui hela nyingi, sijui nani. Kuna zile story yule jamaa anajidai, sijui analinga. Hakuna kulinga. Umeona? Kuna mtu mwingine anaweza akawa na chuki zake tu. Kama unavyojua, yani mtu anakuwa mwenyewe na chuki zake tu, anakuchukia ukimwambia yule jamaa kafanya nini, hana sababu. Yaani anachukia tu. Kwa hiyo usisikilize mtu. Njoo studio, kutana na mhusika, ongea naye nini. Unaona bwana, utaelekezwa tu fresh. Umeona, tattoo sio gharama kiivo. Umeona, ni gharama za kawaida ambazo zinaweza. Unawezaje kukaa baa unakula bia za 200,000? Unaona bwana, alafu asubuhi unaenda unakojoa nini, mambo yanaisha. Mshikaji wangu. Unaona bwana, wakati mimi nakugea kitu permanent, yani kitu ambacho kinakuwekea memories, au sio bwana? Unaona, yani ni fresh, umeona? Usichukulie yani, unajua watu wengine tattoo wanaichukulia kama kitu cha bahati mbaya hivi. Sometimes mtu anakuambia wewe Polo, nina kama dakika 5 hapa nataka unichore afu na wai zangu town. Sio hivyo. Yani kama unavyoichukulia serious kitu kingine, tattoo ichukulie serious vile vile. Umeshanielewa? Ichukulie serious vile vile. Naandaa muda wangu, nataka kufanya tattoo. Umeshanielewa?
Watu wanakujaga na idea kabisa direct, au sometimes tu kuna mwana anakuja ajui hata anachola nini afu unamaliza.
Watu wengine wanakuja na idea zao, lakini mwingine hana idea, kwa sababu sisi ni wataalamu also.
Ajui, yani ajui nichole kipi yani.
Hajui kuchora kitu chochote, au anaweza akaja na kitu cha kiwaki hakieleweki, lakini kwa sababu wewe ndo taaluma yako, unakuja unamsqueeze, unamset, unamwambia sikiliza, fanya hiki nini, hapo kuna samples nini, umeona za aina kibao tofauti tofauti, anakuwa anaangalia nini, unajua
Nataka tuzungumzie kidogo, nimekukatisha. Mimi nataka tuzungumzie kuhusu wanawake wanaokuja kuchora tattoo. Some of wanawake wanachoraga tattoo sehemu ambazo ni nyeti kidogo. Unapataga ugumu gani kufanya zile issue?
ugumu unakuwepo. Wewe si unajua mwanamke ni kitu cha tofauti kidogo, hasa inapokuja swala la unachora sehemu ambayo kidogo iko very sensitive, umeona? Kwa hiyo ugumu unakuja kidogo, lakini kwa sababu kwa mimi inakuwa sio ugumu, kwa sababu mimi nipo kikazi zaidi, au sio bwana? Mimi najua ninachokifanya, kwa sababu mimi ni mtu fulani very matured, au sio bwana? Sio mtoto mdogo, balaa nyingi nishafanya, kwa hiyo huwezi kunitingisha yani. Na mtu mwenyewe kama unavyoniona huwezi kunitingisha kwamba eti nimeona kipaja au sijui eti ziwa eti nitetemeke. No, nimefanya hii kazi nafikiri naweza nikafika mwaka wa 8 sasa hivi, umeona, na experience ya kutosha. Kwa hiyo huwezi kunitingisha, alafu mimi mwenyewe najielewa vile vile, umeona. Kwa hiyo
Hatujawahi kutikisika kabisa, yani hata kipeni chetu kikaenda pembeni kwa sababu
sijawahi kuyumba, siwezi kujisifia, lakini wenyewe wanajua ambao nimefanya nao kazi. Yani ni mtu fulani niko serious, kwa sababu tattoo ni kitu changu nakipenda, ni ukiachana na kutafutia hela, yani na feel yani, unaona, yani mimi nikikukamata, yani nikiwa nakuchora it's like naona kama da, kama nimeshika karatasi hivi na peni, yani mimi natiririka.
kuna maumivu pale watu wanapataga pale.
Wananiambia mwanangu unaona kama vile unachora ubao vile.
Kumbe tunachora mwili
Mwanangu wewe sometimes unamchora mtu tattoo anakuambia mwanangu wewe vipi babu? Inatosha hii mwanangu. Anaambia tulia.
wakati unaona bado wewe kwenye nani
Mimi naona bado. Kwa hiyo mimi nakuwa niko serious kwa sababu nafanya kitu kipo kwenye damu. Watu wengine wanajua wanapenda tattoo kuchora kwa sababu wanaona nitapata mademu, umeona bwana, kwa sababu kuna pini kali zinakuja nini, lakini sio hivyo. Sio kila demu anachora tattoo ni malaya, tutamchukulia poa poa. Kuna mademu wengine understanding, umeona, wanajielewa. Unaona, anakuja hapa anakuja kufanya kazi. Umeona, kwa hiyo ukileta mambo yako ya mapenzi mtu ataondoka, alafu mwisho wa siku utakuwa anakutangazia mbaya nini, lakini sisi tunafanya kazi.
tangazia mbaya mitaani.
Kwa hiyo mimi binafsi swala la demu kumchora wapi, si kumchora wapi, mimi niko very professional. Umeona?
Bana, tumalizie kwa wale washikaji ambao wanawishi Polo Tattoo aje awachore, tunawaambia nini neno letu la mwisho?
Mimi ukija hapa Kwenye tattoo, yani siangalii wewe ni nani. Umeona, mimi naangalia mwili wako na tattoo yangu na hela yangu.
Sasa ngozi kama yangu hii mzee wangu, ngozi imezima hii, tattoo inakaa kweli?
Ah, mwanangu mbona wewe unang'aa kabisa.
Maana ngozi zetu sisi kama za rayvanny mzee.
Ah, inawaka mwanangu fresh, tattoo inawaka tu fresh.
Inawaka.
Sema muonekano wake hautakuwa sawa na yule ambaye ni light skin. Umeona bwana, kidogo yule mwenye light skin itang'aa kidogo, lakini tattoo itakaa tu fresh.
Mimi naitwa Kendi Kalisa, nimemalizana na Paul Matatu. Usisahau kusubscribe Duma Online TV ili kuwa kwanza kupata habari zetu ambazo tunakuwa tunakuwekea.
D Exclusive.